Mwananchi, mnabeba kombe kwa mara nyingine tena, kombe la FA. Una kipi cha kuzungumza baada ya hichi mlichokifanya leo kwa mara nyingine tena?
Yaani unajua kama makolo walizani kuwa Azam wanapofunga wao walizani sisi na sisi ndo vile vile, unaona? Sisi ndo mabingwa wa nchi hii, au sio? Hakuna anaweza kutustopisha nchi hii, hakuna kama sisi. Unaona, huu ndo mwanzo tu, tunasubiri msimu ujao CAF Champions League kule. Tunaenda kuwaonesha kule kule, lazima tuingie mpaka finali. Unaona?
Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea wananchi kuibuka na ushindi huu, lakini pia kubeba kombe hili la Azam Sports Federation kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia msimu bora ambao wananchi mmekuwa nao msimu huu?
Kikubwa zaidi ni kocha mzuri, anajua jinsi ya kupangilia timu yake, wachezaji wenye ubunifu, ufanisi wakiwa katika lango la goli, unaona? Usajili muhimu, timu lazima isajili wachezaji, unaona? Uweze kukuta wachezaji barabarani si wapi, wakina si nani huko hajai hata kucheza hata game hata moja, wanaleta kushindana kweli rafiki yangu. Lazima usajili, ufanye usajili, unaona? Usajili unalipa kama unavyoona sasa hivi, unaona? Medali zote tumevaa, makombe yote tumebeba, unaona? Kama hivyo mwanangu, yani
Lakini wananchi mlikuwa na wasiwasi kweli kwenye fainali ya leo dhidi ya Azam pale Tanga.
Sasa lazima uwepo, lakini ndio vile unajua Azam si wa kwetu, au sio? Ukiangalia msimu huu tumemchapa mara mbili, kashinda mara moja, ndio unaona? Azam si wa kwetu. Azam anamsumbua Simba tu. Makolo, unaona? Azam huwezi kutamba kwetu bwana. Unaona? Azam bado mtoto katika soka letu la Bongo hili. Kwangu mimi bado aniwezi hata kidogo rafiki yangu. Serious.
Lakini leo walikuwa na tahadhari kweli uwanjani wakiingia, tumeona basi lao lilikuwa linaingia kinyume nyume pale, lakini pia walitangulia kuingia katika mji wa Tanga kabla ya Yanga hawajafanikiwa kuingia mkoani hapo. Tumeona wamewahi kweli kweli, lakini Yanga ilikuwa na wasiwasi hivi. Muda mchache wa kupumzika kutokana na paredi ambayo wameifanya juzi Dar es Salaam, kuisimamisha da. Hii vipi wananchi?
Hizo ni mbwembwe tu, si gari kurudi nyuma, si kufanya nini, ni mbwembwe tu. Lakini kama unajua unajua, au sio? Kama unajua unajua. Wewe acha Azam afanye hivyo, afanye hivyo, lakini sisi tumeonesha kitu uwanjani, tumekionesha uwanjani. Hatujataka kuleta mambo zozote zile, unaona. Sisi Azam hatuwezi bwana. Yaani kivyovyote vya Azam hatuwezi. So mchukua dogo ile tutaonesha msimu ujao.
Faisali.
Faisali wamechukua.
Au leo mlikuwa mnawakamia kwa sababu wamewachukulia mchezaji wenu?
Leo, yani umeona leo tumecheza kwanza bila King Mayele. Unaona? Bila Aziz. Unaona? Kwa hiyo wale msimu ujao na kocha lazima ongeze watu pale, unaona?
Kwa hiyo unataka useme kwamba no Mayele, no Aziz Ki, no problem.
Ya kama hivyo mwanangu, bila Mayele.
Kwa hiyo hata wakiondoka kama ambavyo inaelezwa waende tu.
Uwepo wao kwenye timu ni muhimu, lakini hata asipocheza hatutopungukiwa kama mwenyewe uliongea, hatutopungukiwa kivile, lakini uwepo wao ni muhimu kwenye timu. Unaona, tunapenda wabaki, lakini ndio vile hata bila wao tunaweza tukashinda kama ulivyoona sasa hivi. Unaona?
Kitu gani kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo wa finali?
Kilichonifurahisha zaidi kwa wachezaji wanavyojituma, jinsi wanavyo performance ilivyokuwa uwanjani, sababu za kocha, yupo makini sana na namkubali sana yule jamaa.
Mmekamia sana.
Hatujakamia.
Mmemkamia sana Azam.
Azam ndo anapenda kukamia game.
Kuna tatizo, yani kwa inaonyesha kuna tatizo.
Yeye mwenyewe hadi Mayele hujasema Azam wanapenda kukamia game za Simba na Yanga. Azam ndo amekamia game, lakini sisi tukicheza na Azam tunacheza kama tunacheza timu nyingine kama Coastal, timu nyingine yoyote ya kawaida. Hatujawahi kukamia game sisi.
Watanzania wanakuambia kwamba nyie shangilieni, lakini baadaye mkumbuke ya kwamba kiatu cha mfungaji bora hamkipati. Kinaenda kwa Saido Ntibazonkiza.
Kiatu ni cha Mayele. Kiatu cha Mayele. Sisi hatuna magoli ya penalty, magoli ya penalty si nini, unaona? Kiatu cha Mayele blaza.
Sasa anakuambia wanaangalia assist.
Asikwambie mtu.
Assist.
Sasa kanuni za kwao sina ngai.
Anakuambia Mayele sio kama hajapewa penalti, alipewa akakosa.
Alikuwa akakosa. Ila Saido na penalty, kapiga penalty nyingi, magoli yake mengi ni ya penalty.
Kwa hiyo
Ila alokosa achana naye, ila magoli yake mengi ni ya penalty.
wanakuambia kwani huyo Mayele hizo penalti hajapata? Si alipewa penalti lakini alitoa nje.
Tunachozungumzia ni magoli ya penalty. Unaweza ukapata magoli aliyofungwa ni ya penalty, lakini Mayele ana magoli ya penalty. Unaona? Mchezaji ndo kama hivyo.
Ukiambiwa utoe neno moja kwa uongozi wa Yanga walichokifanya msimu huu baada ya mafanikio makubwa ambayo wameletea klabu ya Yanga kama hivyo ligi Tanzania NBC mara mbili mfululizo, lakini pia Azam Sports Federation mara mbili mfululizo na kuifikisha Yanga katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi napenda kuwashukuru tu kwa kitu walichokifanya sasa hivi mpaka timu yetu imesimama, imekuwa bora zaidi, unaona. Lakini kikubwa ningependa kuwaomba wazidi kuongeza usajili msimu unaoanza tena, pale tulipokosea warekebishe, pale kwenye mapungufu warekebishe, mali tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio lengo kubwa la CAF Champions League.
Tunahitaji tufike mbali hata kule na kule. Unaona, yeah.
Inaelezwa King Mayele bwana kama haitaki tena hivi jezi ya wananchi. Inaelezwa kwamba kuna dau nono limetolewa kutoka kwa timu moja hivi kutoka Afrika Kusini.
Unajua huu ni mpira, mpira ni biashara, au sio? Kama watu watakuja wataweka mzigo, kama timu itakuwa tayari kumwachia, sawa, hatuna jinsi, tutafanyaje sasa, unaona? Lakini kama akiondoka basi waangalie replacement yake, yani mchezaji mwingine atakayeweza kufaa basi wamlete mali aweze kutufanikisha kutufikisha safari ambayo tumeianzisha mwana. Yeah, ni hilo tu.
Lakini unaonaje kwa mfano akiondoka pata yumba yumba msimu ujao kwenye safu ya upachikaji mabao pale kwa wananchi au vipi?
Kwenye timu kama timu, kila mchezaji ana umuhimu wake. Unaona, kila mchezaji ana mchango wake, ndio hivyo. Akiondoka sijajua mchezaji gani mwingine atakuja, striker gani mwingine atakayekuja. Either anaweza kureplace fresh tukawa fresh, au either kama kuna mapungufu kidogo hivyo hivyo, unaona. Sasa sijajua, lakini nahisi tutamkumbuka, unaona, kwa sababu kafanya mambo makubwa sana hapo Tanzania.
Nasikia wananchi mshaanza kulalamika bwana, huyu Azizi Stefan Ki anachukua mshahara mkubwa sana pale Yanga, lakini shughuli ambayo kama anaifanya uwanjani kama wananchi wengi wana mashaka mashaka hivi, huyu Aziz Ki bwana, mshahara anaochukua, lakini na kazi ambayo anaifanya bwana, vitu viwili tofauti.
Tutamkumbuka. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, brother. Asikwambie Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, unaona. Wasubiri muda bado, unaona. Atafanya makubwa tu mengi. Kuna katokoa sana Aziz Ki kwanza. Unaona, hata ile hatua mtoano ile na Club Africain walichokifanya kule kwao akatufikisha. Kwa hiyo Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ataamua mechi kubwa kubwa, ndio hivyo. Bado tuna imani naye. Yaani bado tuna imani naye. Watu waachie mchezaji wetu. Bado tuna imani naye.
Watani zako wanajipanga kweli kweli, wamedhamiria msimu ujao, wanakwambia wanashusha bunduki, sio usajili, ni bunduki, silaha.
Hata sisi tunajipanga brother. Hata sisi tumezamilia msimu ujao. Hata sisi tunashusha vile vile. Kwa sababu tuna mapungufu yetu, tumeyaona mapungufu yetu, unaona.
Sasa wewe mwananchi utakurekebisha wapi mwananchi wewe? Si utabomoa timu hii rafiki yangu.
Brother, mimi nataka kombe. Kicha nifanyisha mimi nikose kombe, ndio nataka hicho nirekebishe mpaka mimi nilipate lo kombe. Nalihitaji brother. Tuna la CAF Champions League, sitaki Confederation tena.
Kwa hiyo ukiangalia wewe pale Yanga utakurekebisha sehemu gani?
Yanga. Hata kiungo anaongezea, ushambuliaji anaongezea pale kwa nani Mzize na Mayele pale, inabidi ongezea hata mtu mwingine kidogo. Unaona?
Kwa bado kama hujaridhika nao.
Mimi bado yani bado natamani.
Sababu Sonda si upo rafiki yangu.
Musona mara nyingi anatokea sana pembeni akicheza na Mayele. Kwa hiyo nataka pale kati striker ambaye anaweza kumpa kweli challenge Mayele yule. Ndio namtaka mimi yani.
Okay, mwananchi, ukiomba uwape neno la mwisho uongozi wa Yanga African kwa hichi ambacho wamekifanya katika msimu huu, mafanikio makubwa ambayo Yanga wameyapata kutetea ubingwa, lakini pia kutetea ubingwa wa kombe la Azam pamoja na fainali kombe la shirikisho Afrika.
Mimi nawashukuru tu walichokifanya hichi. Namshukuru Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji, unaona wamefanya mambo makubwa sana. Tumeona wananchi. Unaona, tumeona walipotufikisha hapa, lakini bado tunatamani kuendelea kuona zaidi na zaidi, unaona. Usajili watufanyie usajili mwingine tena, hivyo yani mali tuweze kufikia malengo ya timu, kwa sababu sidhani kama hamna timu ambayo ina malengo ya kufika kutofika Champions League, unaona CAF. Unaona hata kubeba ubingwa sidhani kama timu haipo yote Tanzania, unaona. Kila mtu ana malengo yao. Kwa hiyo tunaomba uongozi wazidi ile motisha kwa wachezaji, usajili si nini, Nabi wamwache si nini, unaona, hadi tuweze kuchukua hilo kombe.
Maneno ya mwananchi hayo. Bwana, unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.